Lile sakata la yule dada aliyemchoma moto mpenzi wake, aliyeteketeza nyumba kwa petroli huku mpenzi wake akiwa amemfungia ndani, limechukua sura mpya na sasa mhalifu ameangukia pabaya. Amekamatwa na jeshi la polisi. Mpaka muda huu tunaozungumza yuko chini ya uangalizi wa jeshi la polisi. Mwanadada huyo ambaye alifanya tukio hili hivi karibuni la kumchoma mpenzi wake kwa kumfungia ndani ya nyumba na kuwasha moto, sasa naye amejikuta pabaya mara baada ya polisi kumkamata. Mwanadada huyu anaitwa Grace. Sasa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wamethibitisha kumkamata dada huyo ambaye ametambulika kwa jina la Grace. Dada moja mzuri mashallah, lakini amekuwa na roho ngumu, roho ya unyama na ukatili mkubwa sana. Sasa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wamemkamata. Wamemkamata wapi na ilikuwaje? Nimeukusanyia hapa hapa Hatua TV, nikikujuza mwanzo mpaka mwisho wa namna alivyokamatwa dada huyo. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, ni kusihi tu bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili usichelewe kupata video zingine zitakazopandishwa hewani. Na kwa kusubscribe hapo pia usisahau kuguswa alama ya kengele ambayo ndiyo itakayokufanya upate video zote zitakazopandishwa hewani. Sasa kama nilivyokujuza kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limethibitisha kumshikilia Grace Mushi maarufu mtaani kwao kwa jina la Neema kwa tuhuma za mauaji ya mpenzi wake Hamisi Abdullah Zungu ambaye alimwagia petroli akiwa ndani kisha kumchoma moto. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Muliro Jumanne Muliro amethibitisha kwamba tukio hilo ni kweli lilitokea na tayari mtuhumiwa wamemkamata. Muliro Jumanne Muliro amesema tukio hilo limetokea Mbezi Makabe kwa Mzungu. Akinukuliwa, amenukuliwa akisema, na mnukuu, muda wa saa 8:30 usiku mtuhumiwa huyu alimfungia ndani ya nyumba Hamis Abdullah akamwagia mafuta ya petroli na baadaye akachoma moto, kitu kilichosababisha Hamisi kufariki. Hamisi alikuwa ni rafiki yake wa kiume, yani boyfriend. Mwisho wa kumnukuu. Mtuhumiwa alijaribu kutoroka, lakini jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi tukamkamata na uchunguzi umebaini alikuwa na mgogoro mkubwa wa kimapenzi kabla ya kufanyika kwa tukio hili la kikatili, aliongeza kamanda ACP Muliro Jumanne Muliro. Nikukumbushe tu kwamba Grace ali make headline sana mara baada ya juzi kwa tukio kubwa lililotokea maeneo ya Mbezi, Dar es Salaam la kumchoma moto kijana mmoja ambaye amejulikana kwa jina hilo kama nilivyokutajia hapo awali. Na kijana huyo ilisemekana kwamba amechomwa na mpenzi wake, na ni kweli amechomwa na mpenzi wake. Chanzo kikubwa ikizungumziwa kwamba ni wivu wa mapenzi, kwamba kulikuwa na mgogoro kati yake yeye na marehemu, kitu ambacho kikapelekea kwenda nyumbani kwake kumfungia jamaa huyo ndani na kisha kumwagia petroli na kuwasha moto ambao umemteketeza kikatili sana. Mashuhuda wengi wamezungumza kwamba walisikia kelele, jamaa akilalamika kuomba msaada, lakini bahati haikuwa yake mpaka kupelekea umauti wake. Ni kifo cha kutisha na cha kikatili mno. Hatimaye naye sasa amekamatwa na ataenda kuhukumiwa na dola. Nini maoni yako juu ya Grace ambaye amefanya tukio hili la kikatili sana, lakini unawaambia nini ndugu jamaa na rafiki wote ambao wana wivu kupitiliza? Naamini sheria itaenda kuchukua mkondo wake na Grace atapata kitu anachostahili. Acha komenti yako hapo juu ya tukio hili, lakini ni kuonye na kuasa kwamba kuchukua hatua ama sheria mkononi si jambo jema na huwa linapigwa vita kila siku. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.